Ya tuzo za TFF imeleta na imezua utata mkubwa kuhusiana na vigezo ambavyo vipo, na taarifa ilikuwa inasema kwamba mshambuliaji wa klabu ya Mashujaa ya Kigoma Reliant Lusajo ameteuliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023-2024, huku Juma Mgunda wa Simba akichaguliwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Lusajo amewashinda Azizi Ki wa Yanga na Faisal Salum wa Azam alioingia nao fainali kwenye mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF. Wanasema kwamba kwa mwezi Mei Lusajo alionyesha kiwango kikubwa na kuwa msaada kwa timu yake katika ushindi wa michezo minne kati ya sita ambayo timu hiyo ilicheza, hivyo Mashujaa kukusanya pointi 12 na kupanda katika msimamo wa ligi kutoka nafasi ya 14 iliyokuwepo mwezi Aprili na kumaliza nafasi ya 8. Lusajo alifunga mabao matano na kuhusika katika mengine mawili. Mashujaa ilifunga KMC mabao 3-0, ikaifunga Tanzania Prison mabao 2-1, Mtibwa Sugar mabao 3-2 na Dodoma Jiji mabao 3-0. Ilifungwa na Yanga bao 1-0 na pia ilifungwa na Tabora United pia bao 1-0. Wanasema kwamba kwa upande wa Mgunda aliongoza Simba kukusanya pointi 19 katika michezo 7 iliyocheza, ikishinda 6 na kutoka sare 1. Simba ilifunga Tabora United mabao 2-0, Azam FC mabao 3-0, Geita mabao 4-1, KMC bao 1-0, JKT Tanzania mabao 2-0 na ilitoka sare ya 1-1 na Kagera Sugar. Mgunda amewashinda Miguel Gamondi wa Yanga na Bruno Ferri wa Azam alioingia nao fainali. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Azam Complex Chamazi Dar es Salaam Amiri Juma kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Mei kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu ya uwanja. Hii ndio taarifa kutoka kwa kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu nchini, tunaizungumzia TFF, ikiwapa mamlaka mchezaji wa Mashujaa FC Reliant Lusajo kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei, lakini pia kocha Juma Ramadhani Mgunda wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa kocha bora wa mwezi Mei. Lakini utata umezuka mara baada ya vigezo ambavyo vimetolewa, huku tukizingatia Stephane Aziz Ki katika michezo hiyo 6 ambayo Lusajo amepata mabao 5, lakini kwa upande wa Stephane Aziz Ki amefanikiwa kupata mabao 6, huku Faisal Salum pia akiwa na mabao 5. Vigezo vipi hasa vimetumika kumpa Reliant Lusajo mchezaji bora huku akiwa amezidiwa bao 1 na Stephane Aziz Ki, huku wote wakiwa wamelingana michezo sawa? Ndo kitu ambacho kimeweza kuzua utata mkubwa sana. Lakini pia kama kweli Reliant Lusajo wa upande wa Mashujaa amefanikiwa kuwa mchezaji bora, vipi kuhusiana na kocha wake wa Mashujaa ambaye hajafanikiwa kuingia hata top 3 ya makocha ambao walikuwa wakiwania tuzo hii ya kocha bora? Maswali mengi yamezungumza, wadau mbalimbali wamepinga kuhusiana na swala hili na kulingana na vigezo ambavyo vimeweza kutolewa. Kwa upande wako mtazamaji wa Mtanange TV, unaona ni kipi hasa kimeweza kumbeba Reliant Lusajo? Hasa kwa upande wa TFF wenyewe wamedai kwamba ni ameisaidia timu yake kutoka nafasi ya 14 hadi nafasi ya 8, akiwa amesaidia katika michezo minne sita ambao wamelicheza, wakifanikiwa kushinda kunako michezo minne na kupoteza katika michezo miwili ambayo wameshinda. Huku kwa Stephane Aziz Ki pia akiwa na mabao 6, huenda haina uzito sana kwa upande wake, kwa sababu tayari kikosi cha wananchi Young Africans walikuwa wamekwisha kuchukua au kutangazwa kuwa mabingwa. Maoni yako pia ni muhimu katika hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.